Sheria. Kwa hizi sitakuruhusu uziuze. Sawa, naomba uziondoe sasa hivi. Uzitoe kwenye shelf.
Ni msako wa duka moja hadi lingine ndani ya mji wa Njombe na Makambako. Dhima ni kubaini maduka yanayojihusisha na uuzaji wa mbegu feki na zilizokwisha muda wake ili kumnusuru mkulima kabla hajaingia mtegoni. Hapa maofisa wakaguzi kutoka TOSCI Morogoro, Njombe na Arusha wakabaini yaliyojificha katika stoku za kuhifadhia mbegu na baadhi ya maduka yanayofanya biashara ya uuzaji wa mbegu kwa wakulima.
Kuna mambo kadhaa ambayo tumeyabaini katika ukaguzi huu. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wa mbegu ambao vibali vyao vimeisha muda, kuna wengine wanafata taratibu, lakini pia kuna wengine ambao hawana kabisa vibali. Tumechukua hatua kadhaa kwa hao wafanyabiashara ambao hawafuati taratibu, ikiwemo kuwasimamisha kuuza zile mbegu.
Kwa mfanyabiashara anayekiuka taratibu zilizowekwa katika kufanya biashara ya uuzaji wa mbegu, sheria inasema nini? Anafafanua Samuel Segele, mkaguzi wa ubora wa mbegu kutoka Nyanda za Juu Kusini.
Wale wanaokiuka taratibu, kwanza kwa kawaida huwa tunawasimamisha kufanya biashara hiyo mpaka pale watakapotimiza masharti na vigezo vya wao vinavyoruhusu wao kuuza hizo mbegu. Lakini pia kwa wale wanaokutwa na mbegu ambazo zimeingia labda kinyume na taratibu, basi hao wanachukuliwa hatua ikiwamo kufikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi, na ikithibitika kwamba wametenda kosa ile watapelekwa mahakamani na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mwisho nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa mbegu waliopewa maonyo na wengine kusitishiwa huduma ya uuzaji wa mbegu.
Hawa wakaguzi walivyotutembelea, kitu walichobaini, kuna baadhi ya makampuni walikuta yameingiza mbegu na hazijasajiliwa. Kwa hiyo kama mimi dukani kwangu walizikuta kama pisi 3-4 hivi, lakini maelekezo waliotoa ni kwamba zile mbegu tusiziuze na ile kampuni inachukuliwa hatua stahiki.
Kitu kikubwa tulichoambiwa kwamba ni mbegu zilizopo hapa inatakiwa ziwe za nembo ya TOSCI pamoja pia na uwekaji sawa wa mbegu.
Pia wametuelimisha kuhusiana na mbegu ambazo zimepitwa na muda, na pia wametuelekeza namna ya uwekaji mbegu kwenye biashara yako.
Kikubwa ambacho wafanyabiashara wameaswa ni kwamba kuhakikisha wanafuata taratibu zote za kisheria katika biashara hii ya uuzaji wa mbegu. Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV.